Yako kaka?
Fresh.
Salama kabisa.
Ah, salama.
Zilibaki mwezi, jana niliona sehemu umeweka, zikabaki wiki, siku, na sasa hivi imebaki kama masaa 5.
Ilibaki miezi. Ilibaki miezi, kabaki wiki, kabaki siku. Sasa hivi tunahesabu bado masaa.
Bado masaa. Ali Yanga, mnyama mlionekana mkimuonea, mkimsumbua katika misimu hii mitatu, lakini kitu ambacho anaonekana Simba sasa hivi ni kutokukubali tena unyonge. Na jana usiku mnene majira kama ya saa 7 saa 6, Rais wa heshima Mohamed Dewji aliposti picha ambayo inaonekana watu imewatisha. Aliposti picha yake afu akaweka emoji ya Simba na vimotomoto.
Imemtisha nani sasa?
Si mashabiki wa Yanga wameingia ubaridi.
Yaani sisi tutishike na posti.
Tajiri kuna kitu amekiona.
Yanga hii sio kutishika na ponda posti mzee. Yanga hii inajibu kwa vitendo ndani ya dakika 90. Yanga hii sio polimilai, sio maneno maneno mengi. Ushanielewa? Tuna wachezaji ambao wanatambua nini cha kufanya ndani ya dakika 90. Sisi hatuamini matunguli mzee. Mchezaji toka mwaka 70 anacheza yeye. Sisi hatuamini vitu hivyo. Tuna wachezaji ambao wana kasi za ajabu sana. Tuna wachezaji ambao wanaweza kuamua matokeo muda wote hata tukacheze Yangani. Ushanielewa? Kwa hiyo sisi hatutishiki na posti, hatutishiki na kitu chochote. Na sisi tushazoea kila ikaribia dabi, mara waitane vikao vya harusi, mara hivi, mara kimekwenda kimerudi. Sisi hatutishiki hizo mzee. Sisi tupo kila siku na engineer mzee. Muda wote sisi, kwa sababu hii mechi sisi kwetu ni kawaida tu, kwa sababu kuna mechi ngumu ambazo ziko mbele yetu hii. Kwa hiyo tunakuja kucheza kama ligi kutafuta pointi tatu kama tunavyokutana na timu zingine kama Dodoma Jiji, Pamba, ushanielewa? Kama Kagera Sugar, yani kama mechi nyingine tu. Kwa hiyo sio mechi ya kusema kwamba kuitolea macho sana wakati sisi tumekuja kutafuta pointi tatu. Inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu pointi tatu ziko pale pale mpaka sasa hivi mechi ya tano tunaenda. Mechi ya tano hatujaruhusu goli na hatutaruhusu goli mpaka raundi ya kwanza inaisha.
Hali inaonekana kwa namna ambavyo dalili na maneno ambayo tunaendelea kuyasikia, kuna baadhi ya nyota wa Yanga leo wanaweza kukosekana.
Wanaweza?
Wakakosekana, na Gamondi alikiri hilo jana, akasema wachezaji ambao watakosekana mtawashuhudia uwanjani.
Mimi kwa upande wangu hata golini akikaa Komeni. Namba 2 aanze Kibwana yoyote.
Kwani umeanza golini?
Ushanielewa? Mimi naamini mchezaji yoyote wa Yanga akianza tunapata matokeo. Ushanielewa? Yoyote wa Yanga akianza.
Nkane Kibwana.
Ngoja nikukumbushe kitu. Kuna mechi tunaenda kucheza na Klabu Africain. Katikati alianza nani?
Hii dabi ya
Achana na dabi. Ukishafungwa mara tatu, wewe toka wote shingo yako ushakusikia mara lini mara mwisho Simba amemfunga Yanga mara tatu mfululizo? Toka wote shingo lini? Toka shingo yako au toka wote kichwa.
63.
Wapi? Achana mambo sina ngapi hayo. Hii mechi ya nne nimempiga mara tatu mfululizo. Mara hizo ndio maana nimekuuliza toka wote kichwa chako ushakusikia Simba amemfunga Yanga mara tatu mfululizo?
63.
Sina ngapi nini? Sina ngapi nini? Sina ngapi ndio nini? Tuko hapa leo. Acha waende kuleta polimilai. Kikosi chetu sisi kinaamua matokeo hata tukacheze Yangani. Mimi nilikuwa naomba hii mechi hata akiwa lazimeni, hata refari awe mediali hii mechi. Hata refari awe mediali. Sisi tunashinda. Yaani yule refari leo amekuja kupunguza idadi ya magoli.
Ali, pengine kwa kumalizia, unaziona goli ngapi leo kwa
Naziona goli tatu. Yaani tatu zipo.
wafungaji?
Goli tatu zipo. Anaingia Prince Dube golini, ushanielewa? Maxi Nzengeli tunamaliza na Aziz Ki. Anaingia Dube gambani, ushanielewa? Anakuja Maxi Nzengeli anamaliza Stefan Aziz Ki. Azizi, unajua ukishakuwa na upepo wa kuzifunga hizi timu ndogo ndogo, hata uende wapi. Azizi hajaanza kuwafunga leo Makolo. Toka yupo kule alikuwa anapiga nje ndani, amekuja. Kwa hiyo kuna wachezaji ambao wana kaliba wakizoea kukufunga, yani hata wakacheze na motoni, lazima wakufunge. Unaelewa? Tatu zipo hapa leo.
Ali, nikushukuru.
Tatu. Save hii tatu.